Lady amechizi.
Ashatuweka on, itabidi tu sasa tuendelee.
Wewe tukurekodi huko nyuma. Tuone vitu tunafanya. Wagwan wagwan, welcome to yet another another episode of Sidekick Podcast. And leo hii bwana sikia kulala.
Endelea, endelea venye endelea, wewe endelea tu venye.
Kasikia kulala.
Anza lala. Nakubalika.
Oi. Oi. Niweke chai nikunywe. Wapi chai yangu?
Wewe weka chai bwana.
Eh,
Si hiyo, hiyo si chai. Hiyo ingine.
unafanya nini?
Nashangaa. Napima ni sitaki
Unanipimia mama pima basi nitilie chai.
sitaki niongee mbaya.
Ntilie chai, ntilie chai.
Uko beshte yangu. Sitaki niongee mbaya sema eti.
Naweza kusema unanichukia.
Sana sikia. Iko fine.
Hiyo iko sawa.
So, mzee, tuendelee na hii kitu.
Eh.
Kuna hivi hii mambo na maguests hutembelea watu.
Guest house ama
Guests wageni.
wageni.
Eh, like mgeni anakutembelea, anakuta wewe unapigaga tu unga yako ya kisiagi safi mzuri, polite.
Mm. Ah, mimi sipikangi unga ya kisiagi.
Sijasema wewe, wewe mwenye ametembelea.
Okay. Mm.
Alafu anakuambia yeye hakulagi unga ya kisiagi.
Eh, na sio ni shida yake.
Anakuambia anakula hizo hizo zingine.
Atakula kwake bwana.
Mm.
Nani ana kwao?
Yeye amekuja kwako, asha set standards.
Kwa nani?
Kwako tu.
Atoka enda huko.
Like saa wewe watu nakuaje na
Ona vinafukuzana.
like unamwambia tu wewe msee bana, wewe ishia.
Ah, wewe enda ishia.
Si labda amekuja help, amekuja refuge.
Eh, kwa nani?
Kwako tu
Eh, yangu inakaa refugee kama. Eh, wacha.
amekuja umuokolea, cheki acha ni crash hapa siku kama mbili hivi.
Kwa nini?
Then nita figure out what next. Nifanye.
Enda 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 ukomboe nyumba BNB hotel ziko.
Mm. Ah, jamaa amekuja amepata wewe nyumba yako.
First of all, unaambiwanga when you go to the Romans, do what the Rome does.
Sasa yeye hataki hiyo.
So wewe utakuja hapa na hizo masharti zako na ni kwangu. Mi first of all kama ni kwangu unipangi.
Yeye anapata unapikaga omena, yeye anasema yeye harufu ya omena inamharibikia.
Ya karibi utari hizo ukubali uharibikiwa mkati kwako. Kitu kwanza nini?
Aharibike na aje?
Hiyo story ni the same na hawa sasa natakanga. Mtu anaomba usaidizi lakini bado ako na standards.
Ah.
As in nimekusaidia, unaniomba nisaidie kitu fulani, lakini tena unataka isikue venye unataka ikuwe venye unataka na unataka usaidizi, so tule nikusaidie na kitu niko nayo.
Lakini si yako tu right. Si yeye ndo anajua kenye anataka.
Ah, na basi ujifanyie
Mm. Ni usaidizi ndiye anataka lakini anajua kenye anataka.
ni sawa, lakini usiweke standard kwa help.
Ah.
Kwa kama unataka kusaidiwa, ndio maana unaambiwa kwamba unisaidie na kitu unaweza, lakini si usiniletee masharti na unaniomba
Mm. Usisettle kwa kitu less pia hata kama ushasikia kama maskini jeuri.
kuwa hapana, usikuwe maskini.
Mm.
Maskini jeuri ni nini?
Kuwa maskini wewe usichukue si shit yoyote tu. Hata kama ni maskini kidogo, jipee standards kiasi.
Kula kitu kama standard.
Mm.
Kwa kama unataka usaidizi usiweke standard.
Hiyo utatumika jo. Bila standards na wewe ni maskini utatumika.
Already kama ni maskini utatumika.
Mm.
Hakuna chati huo
Unaweza kuwa maskini mwenye ako na tu standards kidogo, at least utakuwa una maintain kidogo.
hapana. Mimi kwanza sipendi wageni.
Nakuwaga mchawi.
Ah, nakaanga kwa nyumba uchi. Ndio nianze kuvaa nguo juu uko kwangu. Ah, wewe wacha.
Lakini hiyo si mara ya kwanza kutuambia wewe.
Eh, na siogopangi kusema.
Wewe unasemaga, wewe unakaa tu kwa nyumba uchi.
Mimi nakaanga kwa nyumba uchi, ndio maana sipendi wageni. Sasa hautakuja kwangu nianze kuvaa nguo juu uko kwangu. Ah, wewe ishia bwana, wewe kaa kwako. Yenye unataka kuniambia niambie, tutapatana huko nje. Usinikujie kwangu mimi basi.
So mgeni hafai kuwa na standards kwa wenyewe.
Mgeni unakuwaje na standard kwa wenyewe?
Sema unaona ni safe place yake, like unaweza muokolea alafu sasa anakuja anakuambia cheki hapo kwa hivyo itabidi hapo tumebadilisha hiyo kitchen jo.
Safe space.
TV, ah, hiyo TV venye naangalia hivyo.
Hiyo TV kidogo.
Ah. Huwezi weka kwa ukuta ingine.
Situiweke kwa hiyo wall ingine.
Tuiweke na nani? Tu na nani?
Kwambia hiyo mounting hata kagi poa sana, inaharibu ukuta.
Eh, teremsha teremsha, kuna venye macho yangu haifiki huko juu.
Eh, macho yangu ionagi huko juu, teremsha chini kidogo.
Hapana bwana. Kwa nani?
Kwako tu.
Ah, wewe enda kutafuta kwako ukae.
Mm.
Enda kwa kutafuta kwako. Ndio maana hata sitakangi hata relative kwangu.
Wewe hapo sasa tunajua. Si mara ya kwanza.
Mm. Na siogopangi kusema. Mimi unajua mimi ndo naishi kama yaya. Marelative hakuna mwenyeji ya kwangu.
Sawa tu.
Kila mtu anaishi tu kwake bwana.
Ndio wale waja wenye wanasemaga huko ushago.
Mm.
Ushago nakuita Matei ama Kachanega.
Wewe ujue tu ananiita venye ananiita jana na
Ah, tulienda huko shosho yako kwanza alikuita jina ingine hata sijaijua hadi wa leo.
Amerika. Shengo nitaka Amerika.
Oh, hiyo. So waja nyinyi ndio wale wanasemaga wale walipoteaga town.
Haonekanaji.
Warudi nyumbani. Warudi nyumbani leo, kesho wametoka.
Ah, by the way, hakuna kitu fun kama hiyo. Kwenda shago na hawas.
Sa nyi ndio hiyo sampuli.
Ai. Man, like pia bwana unaweza enda huko kae sana kuroge bwana pia.
Mbona
Unaweza enda huko kae sana kuroge pia bwana. So na tu na inabidi tu cheze tu na rada.
wakurogi? Una believe kwa urogi?
Si believe kwa urogi mimi.
Eh.
Unaweza enda huko uanze maswali tu mingi.
Mm.
Unaonanga nani? Tutafutie nani? Sijui pia yeye alipotea.
Unatuma kwa mwenye alipoteaga 10 years ago.
Una bwana.
Hana simu, hana social media, hana.
Hey, watu wajaribu kumtafuta wampati, wewe ndio unatuma. Ai.
Unatafutie huyo kijana eti tu
Kuna ile kazini yako anko yako fulani ya kwanga tu Nairobi, sasa hatujui kwa area gani, ndio mtafute mlete.
anakuaga Nairobi. So nika mapya Nairobi kwa mkono.
Ndio unashangaa kama ni DCI huko Nairobi.
Unaenda tu hapo unasema ah.
But inakuanga fani hivyo. Unaona the more relative ama hawajui kwako, the more pia mazoea inaisha.
Wanasema you cannot ruin what you don't know.
Eh, you can't do it.
Mm.
Hivyo venye kila mtu yani hakuna mtu anajua tu life yako venye iko.
Like hakuna msee anafaa kukufollow.
Eh, hakuna mtu anajua kitu unafanya, hakuna mtu anajua nini kama unapata, hakuna mtu anajua we,
Unapiga manduru hapa nyuma sana.
hakuna mtu anajua shit unadu. Hakuna mtu anaweza kuwataka, hakuna mtu anaweza nini, anaweza kuinitanga nini, kublock.
Eh, so hiyo private life kidogo ina matter sana.
Private life ina maana ni kama pia nini, ndio maana tumeanza kupata familia. Kama ni msee wa limelight, familia yako si lazima ikuwe kwa limelight pia. Zinaacha tu ikuwe tu private tu. Kama wewe ni bibi ama ni bwana na tuseme your partner maybe si mtu wa social media, usimpost, si lazima.
Watu baadaye nimekuja hiyo kitu nimekaa kuona like bibi sema aje, bwana ndo public figure, lakini bibi wewe sasa unataka kuja eti sasa wewe ndio eti wewe pia ni public.
Kidogo kidogo
Si tunajua bwanako bwana, si hatukujui.
eh, tukujui.
Sasa usianze kuja eti sasa wewe
Eti juu bwanako ni mwimbaji kwa unataka kuimba, unataka kudandia talanta ya wenyewe hapo, toka hapo.
unakuja unaanza kutuambia venye wewe ni si ni bwanako tunajua.
Eh,
Ni kama history na prezo hapa, hata prezo anatuma bibi yake eti kwa mkutano zingine. Bibi yako ni nani?
bwana wewe ache pia kupima wewe.
Bibi yake si wewe ndo prezo bwana.
Bibi yako ni pastor.
Bibi yako unatumia akuja afanye.
Eti hata utumie hata advice ama hata deputy president.
Wewe tuma hata PA bwana, ikishindikana tafuta MCA.
Yeah.
Sasa tu unatumia bibi eti akuje on behalf of who?
Eti I'm here on behalf of who?
Wewe ni nani kwa hiyo serikali? We ni wife of president.
Yeah, you are not the president, just the first lady.
You are not the president. Yeah. So
Juu bwanako aliponea tu kukuwa president.
bwanako aliponea akapata hiyo kazi atakujieka hapo. Hiyo pia unajua.
By the way, private life inakuanga kitu kingine fiti by the way. As in kama partner yako hana kitu yote ya kuexpose online, maybe si actor, maybe si nini. Achana tu na yeye akue tu, akae tu offline tu. As in wase wasiwahi jua vitu unafanya. Wewe kama ndio umeshikwa kwa limelight, wewe kuwa tu.
Weka hiyo mambo ingine.
Msemo leo ni bambanga.
Mpaka leo ni Churchill. Huyo mzee unajua nimekuja kujua juzi ndio King'ang'i.
Ah, wewe naye ni fala. Kwani usikiage hata hiyo sauti, motherfucker?
Si kwanga na nasikizanga ni nini, si kwanga nasikizanga hiyo classic.
Wewe ni wa wapi wewe?
Ni classic kama nini?
Umezoea Radio Jambo, Mbuzi na Lion.
Weza radio maisha huko.
Wanakupigia manduru. Lakini hiyo radio pia isikizagwi tu na watu nini.
Ah, kwanza kila mtu ni bwana.
Si hiyo kama una gari yako, wajua huwezi pata mwenye ako na gari anasikiza Radio Jambo buda.
Classic 105 kwanza kila mtu. Hawezi. Ah, sasa ni classic Kiss.
Classic. Kwanza masubuhi asubuhi ni hizo.
Yeah.
Utakuja hapo uanze kuniwekea Radio Jambo hapa. Eti Mbusi na Lion teke teke mbrra. Hizo ni nini? Hizo hizo ni
Huyo msee hadi wale hakuna msee juanga bibi yake ama watoto wake.
Hakuna mwenye anajua life yake.
Unless the closest.
Na huyo jamaa amekafunga kona mbaya sana.
Hivyo na yeye ni msee ni celeb anajulikana as in all over, lakini hakuna mtu anajua ni nini.
Mm, anajulikana. Hakuna mtu anajua hadi hata mtoi wake.
Hakuna mtu atajua hadi mtu wake.
Naenda ameshinda akiita watu sio anakuja hadi na familia zao.
Imagine. Ai, ndio unaona life nini? Your grace. Chini mchezo.
Watu wenye wako backstage leo na shida ni gani hapo ni?
Hatuna focus.
Napitisha mboa huko.
Chezesha tu maforward hapo.
Nashangaa. So by the way, kuna hii being a father.
Being a father.
Unajua kukuwa father na kuja na responsibilities zingine.
Kama kuombea watu si father ya kanisa.
Achana hata na hiyo. Like ushaonaga hata wewe sahii unajua demu yako anajua unaweza piga kila mtu.
Hiyo ni shida moja ya kukuwa boyfriend.
Sasa unaona sasa wewe demu wako anajua wewe unaweza piga kila mtu.
Lazima upretend unaweza piga kila mtu. Eh, mimi na hapana siwezi. Ukiona ukichoka sana.
Sasa hiyo ndio shida.
Siko.
No, unapata ukiwa pale buda
Siko. Ukianza vita, rafiki yangu, pambana tu na shida zako peke yako, utanipata huko.
upigwe tu, pigwa alafu twende, pigwa twende home.
Utanipata huko.
Wewe pigwa twende home.
Miaka hatuendi, utanipata huko.
Huwezi chokozana expect uingie eti my man, do you know my boyfriend?
Eti oh, you do you know my boyfriend can what? Who?
Utapigwa na huyo boyfriend wako.
Eh, bwana.
So
Ah, mimi hapo siku bwana.
hiyo si ndio unapata mtu ni mzazi, like end of the head of the house. Unapata amekaa huko kwa ile kona ya huko, bibi yake amekaa mahali hapo. Wamechill tu wanapiga mastori tu nini nini, alafu mlango inabishwa like funny tu. Hamkuwa mna expect mtu saa hizo labda yuko masaa 6 usiku, saa 7. Mlango inabishwa.
Nasikia ndio fungua.
Oh, wacha yeye ako karibu na mlango bana, ina expect wewe mwenye umekaa huko utoke huko upite tu uende ufungue mlango.
Eti ndio uangalie nani? Eh, wewe wacha hiyo mlango si lazima tuangalie saa hii.
Like huko tu buda inakuja na responsibilities zingine bana. Ah.
Bwana, unajua saa hizi imagine mtu wako anaenda kuchokoza walimu shule. Mnajua babangu ni nani? We. Ah, ah, we. Wanijui.
Kuna mwalimu alikuwa atuambiaga tukitabu, alikuwa na mtoi wake shule. Anasema siku yenye mtataka kunipiga, msinipige mbele ya mtoto wangu.
Lakini pia kupiga mbele ya mtoto wako ni mbaya.
Msinipige mbele ya mtoto wangu. Unajua watu wengi wanajuaga refuge yao ni buda buda.
Hiyo ndio mzazi wewe kuda sana.
Wewe unajua budangu wewe.
Bwana.
Imagine unajua budangu unapita pale anatembea anapigwa mate.
Wewe unasema hivyo. Kuna kitu moja nitaomba kukua first born Fidel.
Kwa first born.
Kukua first born ukiwa kijana. Alafu uko na sister. Ah, kwisha. Sister yako ataenda chokozana huko nje, oh sijui bratangu anaweza kupiga, anaweza unashtuka huko kwa mtaa unahandwa sijui nini.
Bara mimi na uchokozi yenye mtu amechokozana siwezi ingilia.
Bwana, kuna siku fulani ka junior ketu tulikuwa tunakaa koti fulani hapo hivyo. Sasa sika junior ketu kakaenda kaka. Kuna mama fulani alikuwa anapenda sana, alikuwa mama kelele sijui nini nini mdomo huu huu ah. Sasa sijui walikorofishana wapi na ka junior ketu. Kaanza ka junior ketu kaanza kumtisha. Sasa unajua brother yangu ni polisi atakushika. Sasa mimi nimerudi mtaa nashangaa huyu mama ananiongelesha ni heshima.
NYS.
Wewe uko shout ni nini?
NYS wewe ndio polisi motherfucker.
Au uko shout, tulia, calm down.
Hivyo ndio ulikuwa unaambia bro.
Hiyo ni wewe unajua.
Hivyo ndio ulikuwa unaambia junior wako eti ni polisi.
Hiyo ni wewe unajua. Tulia, ni nini?
Niko sure ulikuwa unaenda hadi na boots na uniform.
Tulia, ni nini?
Wanaona sasa.
Tulia.
Hata ili hakusema ni mwanajeshi.
Tulia, ni nini? Ah, mtoto anajuaje difference ya mwanajeshi na polisi?
Ah. Yeye anajua ni polisi.
Wewe ni wewe ni polisi. Nimerudi mtaa, nashangaa huyu madhana ananiongelesha heshima.
Sasa hiyo time tulikuwa na kabaiki leo mjunior. So nikaenda kuosha hapo hivyo nje ya gate.
Ah.
Sasa unajua ilikuwa season ya mvua, so obvious maji na float haraka.
Yeah.
Sasa ile kufloat ikateremka hadi kwa gate yake.
Mm.
Akakuja akaniambia next time ukianza kuosha oshea mbali. Nikashangaa, rada nilikuwa nangoja kupigwa kelele, nikauliza msee fulani hapo bishi yangu. Kwani rada, kwani madam sikiza alichange? Akaniambia hujui kenye kajunior kenu kalimwambia wewe. Alimwambia unakuja huku unaweza mshika na ufunge. Kwa like bro, wewe ukianza kuchokozana uchokozane kivyako ndugu yangu.
Eh, ni vita yenye umejitakia we bro, we maliza ba.
Mimi siko. Msijitetee na mimi. Vile umejitafutia, wewe maliza. Usiniingize hapo.
Ikitukuta mimi na wewe sawa, hapo tunaweza ona venye tuna handle.
Eh.
Lakini eti uchokozane ukuje uniite.
Lakini pia saa zingine inabidi unampea kiburi ndo asikue bullied.
Hmm?
Inabidi unampea kiburi ndo asisumbuliwe.
Azi. Asumbuliwa. Ndo sumbuliwa
Watoto wanakuanga mabully.
ni sawa, lakini labda
Mimi nitakwambia tu vizuri bwana, mtu akikupiga bwana mpige. Ukiona na kushinda nguvu nikujie. Twende.
ujue nipeleke wapi?
Tukipiga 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 na wewe ni sawa.
Tafuta beshte yako mpigane.
Kama tunaweza vita tutaweza.
Unajua Stones na Kefa.
Eh.
Na tukiwa Raino. Kulikuwa na vita obviously ile vita tu ya primary.
Kwanza ile ya kufunga. Nafunga na wewe.
Ah, hii ilikuwa ni vita tu watu wako on ma games nini nini, break time unasikia pa pa ndio hiyo vita ila iko na ngoja eti watu wafunge.
Kuonjana tu kidogo.
Sasa shida yao majamaa, unajua Stones yeye ni kubeba kitu yoyote yenye amepata anaweza pigana nayo.
Huyo ni Mwafrika tu kwanza wa mama.
Yeye kitu yoyote tu.
Mama utaongeongea kupiga na glass kwa kichwa faint.
Kitu yoyote. Sasa ilikuwa ni unapata unataka kupiga mtu mmoja lakini wao wanakuja wote wawili.
Hey!
Sasa vita yao ilikuwa hivyo. Wewe umechokoza mmoja lakini wao wanapigana wote.
Wanakukuta wote.
Kuna siku tuko nao ball opponents different team.
Eh.
Sasa mimi niko na Kefa, si tulikuwa mbele ya Stones. Sasa Stones sijui ni nini akavurugana na mwenye tuko naye daro moja.
Sasa ni umri wako huwezi pigana na yeye.
Ah ah, kuvurugana na mwenye tuko naye daro moja.
Hmm?
Sasa sisi tukajua hiyo watamaliza. Sisi tukashtukia tena brother yake ameingilia hiyo vita anapiga mtu wa klasi yake tena, nashangaa kwani tuko timu moja bwana.
Ni nini?
Ni nini shida hapa?
Lakini pia inakuanga ngori juu.
Ah, mimi naona hiyo iko on.
Ngori ni aujui wewe hujui utetee nani? Utetee bro yako, utetee classmate wako ama utetee nani?
Mm. Ah ah, una ni bro kwanza. Juu bro si ni mdogo.
Sasa tuseme sasa si nyinyi ni familia, si ndio? So ni wewe sasa, achana nao wawili. So ni wewe sasa, hata ushangae utatetea huyu familia ama utatetea classmate?
Mm. Aziz, sasa wewe unajifanya una separate lakini wewe unajua tu kenye unataka iwin, uko na side.
Kuna mmoja tu unashika finye.
Eh, unaacha wapigwe pigwe kwa wapigane kwanza ndio unaingilia.
Ukiona ako karibu kushinda unaingililia.
Ukiona anataka kuwekelea una ayo wewe bana zi ishi.
Tu sawa.
Mm.
Bora tu watu wasiumizane huko nje, msing'oane meno. Meno ni muhimu sana.
Lakini kuna watu wabaya. Kuna mtu tu anakupiga ngumi hadi meno itoke.
Kuna watu wanaanza mchezo bwana.
Eh,
Ndio maana sipendi vita. Kuna watu wanachukulianga tu vita serious.
kuna watu wanachukulia vita serious nikaa hiyo ndo nikaa tu hiyo ndo alikuwa anangoja tu.
Wewe mtu anakugua tu meno. Tushaikuwa burudani na chambe tulitenganisha vita almost 4 hours. Jamaa mmoja ni kiwete. Ameenda kupiga jamaa fulani amejenga.
Sasa kiwete anataka vita.
Huyu jamaa hata hawezi kimbia, ako na ile sketch.
Eh,
Hawezi kimbia, amepigwa ngumi anguka, ameanguka na bado anaamka.
anasema yako on.
Tunawambia bro, tulia utaumia.
Bado kwa sababu.
Aski. Eh.
Ungemwacha tu atandikwe vizuri hadi apigwe na hiyo mguu yake ingine sasa.
Huyu jamaa mwingine yeye anamuelewa na hataki kumpiga. Anamuelewa tu hii situation, hataki kumpiga. Lakini huyu jamaa ameng'ang'ana tu, anapiga tu ngumi moja kwanza anaanguka.
Na kwani si angetumia hiyo sketch yake?
Atatumia simame na nini? Hiyo ndio shida.
Sasa kuna mguu mmoja.
Hawezi balance, ni tuko burudani, sasa burudani tukienda kuomba.
Ala, angesimama na hiyo mguu moja tutumie hiyo sketch kuchapana bwana.
Mguu gani? Tuko burudani bwana Fidel.
Unajua unakuwaga tu mviolent tu.
Tuko burudani meaning hawezi simama na mguu mmoja.
Amekata.
Amekata.
Lakini acha kucheka. Princess, mbona wewe ni kiwete alafu tena wewe?
Hiyo ndio ilikuwa swali. Alafu the reason tuliingilia ni juu vita ilikuwa juu ya dem tulikuwa na yeye kwa table yetu.
Mbona kwa kiwete? So kiwete alikuwa anataka kurombosewa.
What?
Azicheka. Acha kucheka. Lakini ukiwa tu demu unaweza rombosea wewe sawa ni demu unaweza rombosea mwenye anatumia crutches.
Nipe story nyingine. Hiyo siongeli. Nipe story nyingine.
Ah, zi cheki utarombosea mwenye anatumia crutches mbili. Anaweza sahau akushike anguke. Anaweza sahau hana mguu. Akushike ile aende umemsetia trap yeye ameenda akasahau ameachana na macrutches alafu anguke bwana.
Unaweza msukumia dada yako akasikia, unaweza akasikia vizuri. Eh, mko ubaya.
Lakini mademu wanakapiga vita. Ni kaa kurombosea mwenye ako na kitambi.
Ah, kitambi iko sawa, naweza inua, lakini ai,
Unashika umesugua tu kitambi bwana. Wewe unataka unajua lakini mademu kwa na ujinga. Unajua kurombosea pia kuna kenye wanatakaga.
anataka tu
Wanataka kufeel hiyo kitu si eti na kitu kingine. Sasa imagine anarombosea mwenye ako na kitambi, wewe tumbo imeshinda tu imesugua hiyo. Hagi imesugua tumbo ya mzee bana.
Eti ako na kitambi lakini ako na mguu mbili.
Hmm? Sasa bora anasimama si kiwete.
Bora anasimama. Ai.
Kaa kurombosea kipofu.